Kama sitakuwa mchungaji basi nitakuwa mkulima, lakini hasa cha kwanza kwenye uchungaji, lakini kwenye masuala mengine haya ukulima, kwa sababu hata mchungaji anatakiwa awe mkulima vile vile. Au si?
Ukiingia kwenye nyumba ya punda au maskani ya punda usiyatukane kabisa masikio. Niko na Benjamin Asukile, mmoja kati ya wachezaji kutoka Tanzania Prison. Huyu ni captain, ni mmoja kati ya wachezaji wakongwe kutoka kwenye timu hiyo. Asukile, mambo vipi?
Salama kaka, mambo vipi?
Inakuwaje ndugu yangu?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana ni aje?
Safi ndugu yangu, mambo mengine vipi?
Poa. Wanasema ukiingia kwenye nyumba au maskani ya punda usiyatukane masikio. Wewe unaelewaje hiyo kauli?
Yani kwa maana hiyo bado sijaipata vizuri, lakini tafsiri yake yani inakuja kichwani vizuri tu.
Ile nakataa.
Yeye nagoma vile, yani kwa labda sometimes unajua unaweza kufananisha kwa usitukane mamba kabla hujavuka mto. Yani ni vitu yani ni kama vinaendana endana na hiyo hicho kitu hicho.
Au sio? Sasa kuna issue kuhusiana na kuelekea katika mchezo wenu na Azam FC. Lakini kwanza tuanzie kwanza mazungumzo kuhusiana na mchezo uliopita ambao mlikula wiki. Nadhani wiki umeielewa eh?
Yeah, wiki naielewa.
Goli 7.
Yeah.
Lakini ilionekana wakati uwanjani pale matokeo na vitu kama hivyo ukatoka machozi. Hebu ielezee yale machozi yalikuwaje mpaka yakatoka?
Unajua kama ninavyosema siku zote, au sio? Mimi ni prison damu. Yaani prison damu damu kweli. Na huwa sipendi sana kupoteza mechi. Yaani nikipoteza mechi itokee ni bahati mbaya, unaona? Lakini unapoona unafungwa afu unaingia goli mfululizo, kama mimi mshindani, inauma sana, inauma sana, inaumiza, unajua mpaka inafika stage unasikia kama machozi yani unasema machozi yanatoka kwa sababu ya maumivu yale. Na sio wa kwanza mimi. Kumbuka kuna kocha mmoja hapa hapa Tanzania naye tena nyumbani, na alitoka machozi kutokana na matokeo yale, kwa sababu hakutegemea yale matokeo kutoka kwa wakati ule. Ndio kitu ambacho kilitokea wakati ule. Kwa maana hiyo, kama binadamu hiyo inatokea. Ni maumivu, ni maumivu ambayo yanakuwepo moyoni. Unajua unapokuwa na maumivu toa.
Watu wanasema Benjamini tayari alikuwa amesha plan ile pesa ikipatikana, kuna sehemu labda kuna nyumba anaenda kumalizia au kuna kitu fulani anaenda kufanya. Kupigwa kile kichapo kikamfanya kabisa matumaini yakose kabisa juu ya kupata ule mpunga.
Mimi sina shida kwa sababu mimi naishi kwangu.
Lakini pesa haitoshi mzee.
Pesa siku zote pesa haitoshi.
Na inakuwa na mipango.
Lakini mimi hesabu yangu ni matokeo ya pointi 3. Hesabu yangu sio pesa. Pesa kwa sababu nitatafuta mpaka naingia kaburini. Hata ningechukua, hata ningekuwa na milioni 100 hapa, hata ningekuwa kama nani. Ndio maana kama unavyomuona Bakhresa yani. Kila siku anatengeneza mpaka hata kitu cha shilingi 100, lakini anatafuta hela, au sio? Kwa hela afanyeje? Haitoshi. Kwa mimi sikuifikiria ile hela, nilikuwa nafikiria matokeo. Ili nikiyapata yale najua nasogea katika sehemu moja ambayo itanipa, yani itaweka timu yangu katika nafasi nzuri, kwa sababu msimu uliopita tumepata sana tabu. Sasa kwa nini turudi kwenye tabu? Kwa kupoteza matokeo kama yale na kwa timu kama ile, yani inaumiza sana. Unajua ni timu ambayo of course ni timu kubwa, ni timu ambayo ina wachezaji wazuri, lakini Nazungumzia Simba kwa sababu umesema tuizungumzie Simba.
Hapo unazungumzia Simba sasa.
Kwa maana hiyo kwa iliniuma sana, iliniuma sana kwa sababu wamepata matokeo sehemu zote, nyumbani na ugenini, wakati sio kawaida.
Na wewe kama captain inatengeneza sura gani au picha gani kutoka machozi kwa captain?
Ile picha inavyotengenezwa kwa labda kila mmoja jinsi atakavyochukulia. Unaona, siwezi jua wewe ulichukulia vipi, huyu alichukulia vipi, lakini kama mimi iliniuma sana magoli yale kuingia mfululizo, afu mpaka kwa sababu tangu nimeanza kucheza mpira mimi sijawahi fungwa goli zile.
Hivi nani ambaye unafikiri anatakiwa kubebeshwa lawama juu ya yale matokeo?
Sijawahi fungwa goli. Hakuna, ni sisi wenyewe wachezaji.
Ile kadi nyekundu pengine ilisababisha.
Hapana, hapana. Kama unakumbuka, una kumbukumbu nzuri. Tumecheza hapa tukiwa 9 na hawa wa Simba walikuja kusawazisha dakika za mwisho tena goli nalo la offside hapa hapa Taifa hapa. Kwa hiyo kuwa 9 sisi kwa watu kama wale, wao tupi shida. Sitaki sana kuongelea kiundani zaidi kwenye nini kilitokea. Tunaachana na lakini
Ila kuna kitu kilitokea.
Ni mpira. Ni masuala ya mpira.
Ni mpira. Ambalo hutaki kulisema sasa.
Sitaki kulisema, ni masuala ya mpira ambayo yashatokea, yameshatokea, tunaangalia mengine.
Na maana kuna
Walishafanikiwa kupata goli hizo, walishafanikiwa kupata hizo goli, wameshinda, walifurahi.
Au kuna mtu alikuwa ameuza mechi.
Au sio? Sisi hatuna tabia ya kuuza mechi.
Mbona sasa kama kuna kitu nakificha, ni kitu gani nakificha?
Kuna mchezaji yeyote ambaye anaweza akauza mechi?
Mbona kama kuna kitu nakificha?
Hakuna kitu kinachokificha, ila matokeo ya mpira ndio yalitokea. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, tulitoka salama, tulikuwa na afya njema.
Tunaangalia mechi zijazo.
Nenda kukutana na majanti wengine ambao ni Azam FC. Unaonaje Azam? Lakini nashangaa kwa upande wa Tanzania Prison kama ilivyo kawaida hakujawekwa ofa. Kwa nini?
Huwezi jua, labda ofa hii haijatangazwa. Unaona?
Kwa nini moja tangazo nyingine sitangazwe?
Ndio nasema huwezi jua kwa sababu huwezi jua mipango ya wakubwa. Wakubwa ndio wanafanya mipango, au sio? Sio sisi. Sisi ni watu wa kusikiliza na kutekeleza. Ila wakubwa ndio wanafanya mipango.
Ni kama ameingia ubaridi kidogo kuhusiana na swala la mliahidi kwa Simba afu mkapasuka kwa hela nyingi milioni 30 na mkapasuka kaona kwa Azam isije katokea, ingawa tuache tu maana ni aibu.
Hilo siwezi jua kwa sababu aliahidi Mbeya wakati tunacheza na Azam tulishinda. Kwa hiyo hata hii inawezekana anajua yeye ana mipango gani anataka ifanye. Unaona? Na huwezi jua kuwa labda ameahidi nini. Sio kila kitu lazima kitangazwe. Sio kila kitu lazima kitangazwe ambacho kiko ndani ya timu. Vitu vingine ni private. Kuna wakati unavyokuwa private, au sio?
Wewe kama mchezaji
Unapoona kipo kama vile, basi unatafuta njia nyingine, labda nikiwasilishe kwa njia hii. Kwa hiyo huwezi jua, yawezekana kaahidi afu wewe hujui. Na mimi siwezi kukuambia kama kaahidi na sikuambia hata uniulize vipi.
Sawa, kwa upande wa wachezaji inawaongezea morali kiasi gani au inawaathiri kiasi gani mnapokuwa mmeahidiwa hasa kwenye vyumba mnapozungumza?
Haiathiri, ila inaongeza morali kwa mchezaji. Unaona, unajua siku zote ndio maana nasema wewe hapa ulipo umesimama unaongea kwa bashasha, kwa nini? Lakini unatafuta pesa, la sivyo ungekuwa umelala ndani. Kwa maana hiyo kuwa kile utakachokipata kitakupa confidence tena ya kwenda kuendelea kutafuta pesa. Lakini unapokosa inaumiza. Unaona, unapokosa ile pesa inaumiza. Kwa hiyo unapokaa pale, angalia jamani, tuangalie pointi tatu muhimu. Ukishapata pointi tatu inayofuata basi ndio ile hela. Ina maana bila pointi tatu huwezi kuzipata zile hela. Kwa hiyo tunachoangalia kwanza kuzungumzia cha kwanza ni timu. Unaona, timu tupate pointi tatu. Afu baada ya pointi tatu kichwa basi ndio kitakuja.
Tunajua mchezaji siku zote anataka kushinda hata kama hajaahidiwa.
Yeah.
Lakini kuna kitu kinaongezeka pale ambapo pesa inawekwa.
Yeah.
Kwa kiwango gani ambacho nakiona kwenye asilimia?
Ni morali unaongezeka kwa sababu unapoahidiwa pesa. Si ndio? Hata mwenyewe labda bosi wako akikuahidi pesa, na imani utafanya kazi kwa juhudi kubwa sana. Unaona, utaongeza tena umaridadi zaidi. Unaona, ili at least labda siku nyingine tena kipato fanyeje? Kwa sababu wote ni watafutaji wa pesa.
Wanaoponda ili swala ambao linafanywa na Silent Ocean la kuweka pesa kwa ajili ya kuisapoti Tanzania Prison kufanya vizuri. Wewe unaweza ukazungumzaje? Ni kitu kizuri kwa upande wako na ungewaambia kitu gani kama ambavyo umeweza kusema?
Anayeponda aponde, kila mmoja na mtazamo wake. Kila mmoja na mtazamo wake, lakini ujue kwa yule ni biashara, afu anataka kubrand na nia yake. Kwa kitu anachokifanya lazima kiingie kwenye public. Unaona, lazima kiingie kwenye public ili ajue kwa kuna kitu gani, kuna watu fulani wanafanya kitu fulani. Unaona, na wala sio dhambi kwa sababu wale ni wadhamini. Wanaamua wao watangaze ama wasitangaze. Unaona? Kwa hiyo yule anayeponda ni akili zake, lakini sisi kama sisi wala sisi hatuna shida. Sisi hatuna shida, tunapokea kwa uzuri tu wala sio kwa ubaya. Lakini yule anayetafsiri kwa sijui nini anajua yeye mwenyewe. Nafikiri hakuna timu ambazo haziahidiwi. Ndio maana unaona sometimes akina Simba, Yanga wanapoenda kucheza huko huwa zinaidiwa tu, unasikia Simba ameahidiwa kiasi kadhaa, si ndio? Labda Yanga ameahidiwa kiasi kadhaa akimfunga labda Mazembe, si ndio? Sina sema hiyo. Kwa sasa kwa nini siko tu ya ajabu? Wala sio ajabu.
Azam sasa, mchezo ambao umeenda kukutana na Azam, kama wachezaji wa Tanzania Prison mmezungumza nini ili kurekebisha yale makosa na mashabiki wenu waendelee kuwa na imani juu ya kikosi chenu?
Mashabiki tunawaambia kwa wasijali yale makosa ambayo yalitokea siku ya mechi na Simba, washajua makosa yalitokea sehemu gani. Kwa kama walimu, kama benchi la ufundi limeweza kurekebisha, na wao vichwani mwao nafikiri wameshajirekebisha. Kwa tunaenda kucheza na Azam, tunaingia na approach nyingine. Ile approach ya game ya Simba imeshapita, tunaingia na approach ya mechi na Azam.
Hivi ile staili ya kutembea ile kinyaninyani ile nani alileta ile? Nani alianzisha?
Huyo ni Jeremia Juma.
Mwanzo ni Jeremia Juma.
Jeremia Juma ndo ambaye aliplan ile nani ndo akaileta kwetu, tukaipokea na ndio maana tunaitumia mpaka sasa.
Mnafikiri imeongezea kitu gani ile staili ambayo mnaifanya?
Ile staili inakera sana ukifungwa. Ila
Yaani ukifungwa?
yaani kufunga, yani aliyefungwa, haki ya Mungu unaweza kujinyonga.
Unaona? Lakini unajua ile staili bwana ni staili moja nzuri sana.
Nyie mnamaanisha nini kwenye ile style?
Hatumaanishi chochote, hatumaanishi chochote, ila ni staili tu ya kushangilia. Ni staili tu ya kushangilia. Jeremia Juma karibuni, tukaipokea na kweli inakubalika na nashukuru hata ameipokea vizuri kabisa yani.
Yaani ujumbe unamaanisha ujumbe pia kwa watu, nini ambacho mkiweka mle ndani mnapo kama gorila fulani hivi. Yaani namaanisha nini?
Sasa
Kama jitu la msituni au
hiyo labda sasa kwa sababu sio mimi niliyeibuni, nitajaribu kukaa naye kumuuliza.
ila
Wakati mwingine ukiniuliza niwe na majibu sahihi. Sasa naweza nikakujibu kumbe tofauti na vile ambavyo yeye sio kote, kwa sababu najua tu ni style na mimi nimeipenda kali.
wewe unaifuatisha tu hata hujui chochote yani.
Ndi.
Hebu twende wote pamoja. Twende kwa hivi, twende. Ai. Eh bwana, huu ni Benjamin Asukile, mmoja kati ya watu ambao huwa wanaongea sana alafu ni watu kama za comedy fulani hivi. Wewe unafikiria kufanya comedy?
Hapana, sifikiri hata kidogo.
Ni kitu gani sasa, yani labda ukiachana na soko utafanya nini?
Mimi nitaingia shambani.
Yaani unaenda kulima mzee?
Naingia shambani ya.
Kwa nini sasa? Hakuna shughuli nyingine?
Nikitoka kulinda kusema askari, si ndio? Nikitoka kazini kwangu naingia shambani. Sawa, yani hivyo ndio vitu vya kufanya, lakini sina option nyingine. Shambani, kwa sababu shambani ndio kwenye pesa.
Kilimo kinalipa.
Kinalipa.
Bwana, huyu jamaa baadaye ni mkulima. Kutoka kwenye soka ni mkulima Benjamin Asukile.
Kama sitakuwa mchungaji basi nitakuwa mkulima, lakini hasa cha kwanza kwenye uchungaji, lakini kwenye masuala mengine haya ukulima, kwa sababu hata mchungaji anatakiwa awe mkulima vile vile, au sio?
Kwa hiyo neno la Mungu hapo linakaa.
Linakaa liko vizuri.
Kwenye press mara nyingi ni Bwana Yesu asifiwe. Huo unaanzaga hivyo.
Yeah.
Ni kitu ambacho kimekaa kabisa kwako.
Yeah, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Ndio vitu vya kawaida, ni salamu, unaona, kumtukuza Mwenyezi Mungu kupitia sisi wa Kristo, kupitia Yesu Mwokozi.
Kwa hapa nizungumze na Pastor Benjamin Asukile.
Kwa bado sijafikia kwenye upasta.
Hilo umeshaanza hatua.
Nitakuwa nakosea. Nitakuwa nakosea nikisema pasta nini.
Kwa hapo baadaye sasa.
Kwa hapo baadaye mimi nina imani nitakuwa mhudumu wa neno la Mungu.
Watu wa Mbeya ni wengi sana, wachungaji, yani mapasta, maaskofu nini.
Ya, na mimi nimo humo humo.
Na wewe umo humo.
Isipokuwa tu ningekuwa na sauti nzuri basi ningekuwa nimetoa na nyimbo nini zile.